Mara baada ya karibu miezi 12 ya kuvunjika kwa mahusiano yangu ya kimapenzi, hatimaye nimegundua ku move on sio kitu rahisi. Unaweza kufanya kila kitu ili kumsahau mtu ambaye unampenda, lakini unashindwa kwa sababu kadhaa. Lakini kumbukumbu huwa hazitoki kirahisi na ndizo haswa ambazo huwa zinatesa sana. Wakati mwingine utahisi kuwa umeshafanikiwa ku move on, lakini wakati huo huo utahisi maumivu ndani ya moyo wako. Yaliyotokea utahisi ni kama yalitokea jana tu. Hata kama utajaribu vipi kuyakimbia, lakini bado hutaacha kumkumbuka huyo mtu ambaye unampenda. Unamisi sana, unamisi katika mengi ambayo yalitengeneza kumbukumbu za pamoja. Tabasamu, unamisi simu zake, na ikiwa ni siku za kwanza utaitazama simu yako mara kadhaa, huenda utaona meseji yake, lakini hola. Unaweza kumchukia kwa kila baya ambalo amekufanyia, lakini si rahisi kumchukia yeye kwa sababu moyo unatambua vyema ni kiasi gani ulimpenda. Unaweza kumfeel kupitia muziki, filamu au kitu chochote. Wakati mwingine ukasikiliza baadhi ya nyimbo ukahisi uliimbiwa wewe, sababu zinakukumbusha kumuhusu yeye kwa 100%. Wakati mwingine unaweza kutamani kuongea naye mkacheka pamoja kama ilivyokuwa zamani. Unajaribu kutumia nguvu nyingi kuaminisha ulimwengu kuwa upo sawa. Wakati mwingine unajaribu kuidanganya nafsi yako kuwa umemsahau kabisa na humpendi tena. Kwa nini kuna sura ukizitazama unashtuka na unahisi umemwona yeye? Au inakukumbusha kumuhusu yeye? Wakati mwingine unajikuta ukiishia kutokwa na machozi. Kwa nini unaendelea kumuona kwenye ndoto zako? Ukweli ni kwamba ni kwa sababu bado upo kwenye kujifunza kuishi bila yeye. Na hiyo ndio hatua muhimu ambayo tunaita ku move on. Unapotambua kuwa kuwa naye tena si jambo jema na kuacha kumpenda bado si rahisi kwako, hili linafanya moyo wako uumie zaidi. Ukweli ndio suluhisho na njia pekee ambayo itakutibu kutoka katika maumivu hayo. Hayo maumivu ambayo umeyabeba ndani ya moyo wako. Kupambana na mawazo yako huku ukijikumbusha sababu za kuacha kumpenda, hili litafanya maisha yako yaanze kurejea kwenye njia. Muda utapita huku ukijifunza kuishi kwenye upweke wako. Kuanzia hapo utaanza kuipata amani na kugundua kuwa mawazo yako yalikuwa hayana maana kabisa. Utagundua kuwa amani yako haipatikani kwenye mahusiano au kwa mtu fulani. Amani yako inatengenezwa na wewe mwenyewe, ipo ndani yako. Lakini ulitumia nguvu kubwa kwenye kuitafuta amani yako sehemu nyingine kabisa, ambapo ulipoteza ikiwa ipo ndani yako. Amini, kuyasahau yote ni mchakato wa muda mrefu kidogo. Itategemeana na jinsi gani ambavyo umeamua kulikubali kama tatizo au ukaliacha lipite, au umeamua kulibeba liendelee kukuumiza. Usitumie manguvu mengi sana kuaminisha marafiki zako au watu wako wa karibu kuwa hujali tena kumuhusu, wakati ndani ya moyo unateseka, unaugua kwa maumivu. Ukihisi unahitaji kulia, lia tu, maumivu hayadumu. Usiyashike ndani ya moyo wako ili mradi uaminishe tu watu wengine kuwa upo sawa. Yaache maumivu yatoke ndani ya moyo wako ili upone. Kubali kama huwezi acha kumpenda, basi huwezi kumchukia pia. Hii ni ishara ya kuwa unahitaji kumsamehe na kuendelea na maisha yako pia. Hayo ndio machache ambayo nilitamani kuyashare na wewe ndani ya siku ya leo. Najua ni wengi tunapitia kwenye wakati mgumu sana kwenye masuala ya mahusiano, hasa mahusiano pale yanapokuwa yamevunjika. Kinachotutesa wengi ni yale mazoea yanatuumiza sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako bora kabisa nayekwenda kwa jina la Holland.
Napatikana Instagram kupitia Oland_VFX. Asante.